Chereko. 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 Chereko bwana. Chereko. Chereko. Chereko.
Mpate, mbona tumempata?
Chereko. Chereko, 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 chereko. Chereko, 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 chereko. Chereko, chereko, chereko. Ah!
Maharusi wetu amependeza.
Sasa jamani, kwa heshima na taadhima nipende kuzungumza neno. Ndugu Kibendu, nimekuozesha mjomba wangu Keina na unamwona jinsi gani mjomba wangu alivyopendeza. Na isitoshe mjomba wangu mashallah, Mwenyezi Mungu amemjalia. Kwa hiyo ninachokuomba mjomba, hilo ni yai, kalitunze. Mangumi mangumi tena hayatakiwi huko mjomba. Lakini awali ya yote niseme nimewaruhusu. Ila karibuni sana, hapa ni nyumbani kwenu jamani. Karibuni sana.
Mke wetu tunataka, mke wetu tunataka.
Karibu sana. Karibuni sana. Karibuni sana. Karibuni sana.
Kwanza karibu ndani, huku hakuna amani.
Jamani, angalia walichomfanya maskini ya Mungu da.
Alama kweli binadamu wabaya, lakini sio mimi. Kabisa yule wakuwa vile
Lakini tuachane naye bwana, aendeje huko, tuondoke.
ninauma. Nikiwa kama binadamu mwingine lazima iniume. Sio kama sio haki.
Tuachane naye bwana.
Tasha. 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 Tasha.
Tasha,
Baba wala hawezi kukusikia kwa sababu amepoteza fahamu. Kwa nini baba?
Pole sana Zatiti mwanangu, kweli inaumiza, tena inaumiza sana, lakini hupaswi kulia, kwa sababu unavyolia unazidi kumpa majonzi na simanzi kubwa mumeo. Kaza moyo wako Zatiti.
Ni kweli baba, lakini kwa nini? Kwa nini mume wangu baba, kwa nini? Eh? Mbona mume wangu ni mtu mzuri tu, hajawahi kumkosea mtu yoyote.
Ni kweli Zatiti, lakini jiangalia hata na wewe hali yako. Kwa hali ulionayo hupaswi kulia mwanangu. Leo mumeo akikusikia unalia, akiwaza hali ulionayo, atujue hatima ya Mwenyezi Mungu, nini kitaendelea. Kwa hali ulionayo hupaswi kulia mama. Jikaze.
Nawezaje kujikaza baba? Nawezaje mimi?
Pole. Zatiti, madaktari wanasemaje kuhusu hili?
Hawajasema kitu isipokuwa tu wamesema watamshughulikia na atakuwa sawa.
Na kuna nani mwanaume ambaye anasimamia tukio hili?
Hakuna, niko mimi na mama na dada.
Sawa, wala usijali mwanangu, wacha mimi nikashughulikie hili.
Sema kitu. Ongea kitu kwa ajili ya mtoto wetu. Amka mume wangu. Usituache kama hivi. Ee Mungu, naomba msaidie mume wangu, kwa sababu ninamhitaji sana wakati huu, na siwezi bila yeye. Amka mume wangu Tasha.
Daktari, tafadhali sana, naomba unusuru maisha ya mtoto wangu.
Ndio mama.
Kwa jinsi ninavyofahamu masuala ya tindikali, sidhani kama mtoto wangu atapona. Kwa hali ninayoiona, haongei, hacheki, alivyolala ndio hivyo, hanioni tena mama yake. Na kuomba daktari unusuru maisha ya mtoto wangu kwa gharama yoyote. Naomba muokoe mtoto wangu tafadhali daktari.
Ni kweli mama, tindikali ni kali sana, ila tu kwamba kutokana na janga lililomkuta alihatarishi kwamba athari katika mwili wake ni hatari sana, bali ni sehemu kidogo tu, japokuwa amepoteza fahamu, lakini na imani kutokana na janga lililomkuta atarudi katika hali yake na atapona. Ingekuwa hivyo pia tungekuelezea au ningekwambia uhalisia na ukweli kwamba 1 2 3, lakini angalia, sisi tunaendelea kufanya vipimo kuangalia mapigo ya moyo na upumuaji bado yuko vizuri, japokuwa amepoteza tu fahamu, lakini baadaye atakaa sawa. Matibabu yanaenda kidogo kidogo, hivyo hivyo tunapambana, manesi wanapambana, tunashirikiana wote na madaktari. Kwa hiyo msijali babangu, kuwa na imani kwamba mgonjwa wenu atapona katika mikono salama, hapa ameshafikishwa sehemu salama.
Lakini dokta,
Ndio.
mimi nafikiri anachosema Mama Tasha mzee mwenzangu yuko sahihi sana, kwa sababu sisi ni wazazi. Kama anavyolalamika Mama Tasha, Tasha ndio kijana wake, lakini tangu amefika katika mikono yenu mpaka sasa hivi bado hali inakatisha tamaa, kwa sababu haongei, hatingishiki, hafungui macho, amekuwa mtu wa kulala tu. Tuna kila sababu ya kutokuwa na imani dokta.
Kweli babangu, mashaka lazima muwe naye kwa sababu ni wazazi na mnaumia sana. Kwa nachowaomba ni nyote kuwa na subira kwamba matibabu ni process, ni hatua. Kwa sababu amezimia, ina maana matibabu yanayoendelea kwetu sisi madaktari pamoja tukishirikiana na manesi ni kuhakikisha kwamba afya ya huyu mgonjwa inarudi katika uhai wake, kwa maana fahamu iweze kurudi. Kwa hiyo hapa mmeshamfikisha hospitali, kwa hiyo tuna imani kwamba yupo mikono salama, atazinduka na atakaa sawa na ataendelea na matibabu.
Mama Tasha, mzee mwenzangu. Mimi nafikiri kila jambo Mwenyezi Mungu ndio mtendaji wa yote. Kwa hatua tuliofikia, hatuna budi kusikiliza mawazo ya madaktari, kwa sababu wao ndio wataalamu wetu. Tuna kila sababu ya kusikiliza na kufanya subira juu ya hili, mzee mwenzangu.
Dokta, nina mtoto mmoja tu, hata macho yako mawili daktari.
Naam.
Mwanangu ni Tasha wa pekee, sina mtoto mwingine.
Ndio.
Nusuru maisha ya mtoto wangu kwa gharama yoyote. Naomba nisaidie mtoto wangu apone.
Sawa mama, msijali.
Nakuomba sana daktari.
Sawa mama.
Mwanangu atapona kweli?
Naomba usilie mama, atapona kweli kabisa. Naomba uwe na imani mama. Tuliza mawazo, naomba ujikaze. Tunaendelea kumhudumia mgonjwa wetu, lakini tunaenda kupambana katika hali na mali kunusuru maisha yake, kurudisha fahamu yake, akae sawa. Kwa hiyo niwaombe nyote muweze kuwa na uvumilivu. Sisi tuna imani huyu mgonjwa atarudi katika hali yake na atapona. Najua ni mama unaumia, una uchungu, na wewe baba unaumia pia una uchungu. Kwa hiyo naomba tuwe na subira, kwa maana tunaendelea kumhudumia mgonjwa wetu. Yupo katika chumba cha uangalizi, madaktari wote wapo pamoja na manesi, na matibabu yanaendelea thabiti. Kwa hiyo naomba msijali. Sawa wazazi wangu.
Heri sikovu bonge jeraha, maumivu na kosa raha, jaribu kufosi furaha inanumiza kidomo machoni mwao, siri nzito lonayo, kutendwa na tendwa, kuacha na shindwa, ndo inanumiza roho, inanumiza roho, inanumiza, inanumiza moyo. Inanumiza. Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu. Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu. Hatima, hatima.